NBAA ilianzishwa mwaka 1972 na ilianza kazi zake Januari 15 mwaka 1973. Ipo chini ya wizara yenye dhamana ya fedha ikiwa na jukumu kubwa la kusimamia taaluma ya uhasibu nchini Tanzania. Majukumu makubwa ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA ni kusimamia kwa ujumla taaluma ya uhasibu na ukaguzi nchini Tanzania. Lakini pia ina jukumu la kuweza kusajili. Katika kusajili tunasajili wanachama, na ili uweze kuwa mwanachama lazima uweze kufanya mitihani. Kwa hiyo tunasajili pia watahiniwa wa kuweza kufanya mitihani ili waweze kuwa wanachama wa bodi hii. Kwa hiyo tuna jukumu pia la kutunga mitihani, kusimamia na pia kuwasajili wanachama wa taaluma ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu. Lakini vile vile bodi hii ina jukumu la kuendeleza hao wanachama. Baada ya kuwa wanachama basi kuwaendeleza. Tunawaendeleza kwa njia ya kutoa semina mbalimbali ambazo watapaswa kujiendeleza na ili kuweza kukuza taaluma yao. Bodi hii pia ina jukumu la kutunga viwango vya uandaaji hesabu za fedha, wanaita setting standards kwa Kiingereza. Vile vile NBAA inatekeleza majukumu yoyote itakayopewa na waziri mwenye dhamana ya fedha, kwa sababu iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo itatekeleza majukumu yoyote kama itakavyoelekezwa na waziri mwenye dhamana ya fedha. Tunapoadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu imepata mafanikio mbalimbali, ambapo fanikio la kwanza ni kuweza kuongezeka kwa idadi ya watahiniwa wanaofanya mitihani ya uhasibu hapa nchini Tanzania. Hii imetokana na uhamasishaji mbalimbali ambao umekuwa ukifanyika kuanzia shule za sekondari, vyuoni, ili kuwahamasisha wanafunzi kuweza kuchagua michepuo ya uhasibu na hivyo kuvutiwa kufanya mitihani ya uhasibu. Tunaona kwamba katika mwaka 2020 mitihani ile ya mwezi Mei na Novemba tuliweza kuwa na watahiniwa takribani 11,000, lakini katika mwaka huu wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kumekuwa na ongezeko la asilimia takribani 9, ambako tumekuwa katika mitihani ya mwezi Mei na Novemba 2021 takribani wanafunzi 12,000 wameweza kujiunga na mitihani ya uhasibu. Ongezeko hili la wanafunzi wanaojisajili na mitihani hii limejumuisha wanafunzi wa ngazi zote kuanzia wale wa ngazi ya awali ya utunzaji wa hesabu mpaka ile ngazi ya mwisho final stage ya wanafunzi wanaojisajili kwa ajili ya mitihani ya CPAT. Vile vile tunaona ufaulu wa wanafunzi hao wanaosajiliwa kufanya mitihani katika ngazi hizo zote za cheti mpaka ile ngazi ya mwisho ya final stage umeongezeka kwa kiasi kikubwa katika mwaka huu mmoja. Vile vile Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu imeweza kufanya ukaguzi wa makampuni ambayo yanafanya ukaguzi wa hesabu nchini, lakini pia inaonyesha imepata mafanikio makubwa ikiwemo kuweza kuongezeka kwa wakaguliwa. Tunaona kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ilipangwa kukagua makampuni 64, lakini mpaka sasa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja imeweza kukagua makampuni 50, tukitegemea kwamba mwaka huu utakapoisha financial year, na maanisha basi tunaweza kufika makampuni hayo 64 na kuzidi kiwango kile kilichowekwa. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika mwaka mmoja wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lengo la kaguzi hizi ni kuhakikisha kwamba zile kampuni ambazo zimepewa dhamana ya kufanya kazi za ukaguzi zinafanya kazi hizo kwa viwango ambavyo vinatakiwa na vilivyowekwa, yani standards ambazo zinaruhusiwa. Vile vile kumekuwepo na ongezeko la usajili wa wanachama ambao wamekuwa wakisajiliwa na bodi. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tunaona kumekuwa na ongezeko. Kwa mfano, wahasibu wale wanaohitimu graduate accountant wameongezeka kufikia waliosajiliwa idadi ya Machi 2021 hadi Machi 2022 kufikia 661. Upande wa wahasibu waliosajiliwa ngazi ya ACPA hao tumeweza kusajili wanachama 74.
Vile vile katika kipindi cha mwezi Machi 2021 mpaka Machi 22, Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania imeweza kusajili wahasibu pamoja na wakaguzi wa hesabu katika ngazi mbalimbali pamoja na kusajili makampuni ya uhasibu na ukaguzi. Kwa takwimu inaonyesha wahasibu waliohitimu graduate accountant hawa wanaopatiwa uzoefu wa kazi wameweza kusajiliwa 661. Wahasibu waliosajiliwa katika ngazi ya ACPA wako 74 na wahasibu waliosajiliwa kama wakaguzi wa hesabu katika ngazi ya CPAPP hawa wako 40. Tunaona pia wahasibu waliosajiliwa kwa muda ngazi ya TACPA wako 18 na wahasibu waliosajiliwa kwa muda kama wakaguzi wa hesabu katika ngazi ya TCPA PP yuko mmoja. Vile vile makampuni ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu yaliyosajiliwa na NBAA, yani Auditing and Accountants Firm, zimeweza kusajiliwa 15. Hii idadi hii ni kwa kipindi cha mwezi Machi 21 mpaka Machi 22. Katika kukuza taaluma ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu nchini, NBAA pia imeweza kufanikiwa kutoa semina mbalimbali kwa wahasibu na wakaguzi wa hesabu nchini, ambako semina hizi zinatolewa sasa takribani kila mwezi kwa wahasibu pamoja na wakaguzi wa hesabu. Vile vile NBAA imekuwa ikishirikiana na taasisi nyingine za udhibiti katika kutoa mafunzo kwa wanachama wake. Kwa mfano, tunaona mwezi Mei 2021 iliweza kushirikiana Benki Kuu ya Tanzania BOT kutoa mafunzo kwa wahasibu na wakaguzi wa hesabu, ambao mafunzo hale yalikuwa yanalenga masuala ya fedha na usimamizi wa fedha. Mafunzo yale yalifanyika mjini Arusha na yalihudhuriwa na wanachama takribani 600. Pamoja na BOT pia NBAA imeshirikiana na taasisi nyingine za udhibiti kama Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika kutoa mafunzo haya, lakini pia Mamlaka ya Udhibiti wa Bima TIRA pia zimeshirikiana kwa pamoja katika kutoa mafunzo mbalimbali kwa wanachama wake. Kwa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan kumekuwa na ongezeko pia hata hizi semina zinazotolewa, kwa sababu tunaona katika kipindi cha Machi 21 mpaka Machi 2022 kumekuwepo na semina takriban 22 zilizofanyika. Vile vile NBAA imekuwa ikitoa ushauri katika uandaaji wa bajeti ya serikali. Katika mwaka wa fedha 2021 2022 wahasibu na wakaguzi wa hesabu wameendelea kutoa ushauri wa kitaaluma katika uandaaji wa bajeti ya fedha ya serikali ya mwaka 2021 2022 ili kuweza kuongeza na kuboresha wigo wa ukusanyaji wa kodi na udhibiti wa mianya ya ukwepaji wa kodi. NBAA iliwasilisha mapendekezo haya Wizara ya Fedha na Mipango kwa niaba ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu mnamo mwezi Februari mwaka 2021 na vile vile mwezi Februari 2022 kwa ajili ikiwa ni maoni kwa ajili ya bajeti ya mwaka 2022 2023. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na NBAA wameingia makubaliano na serikali ya Msumbiji kuwafundisha jinsi ya kuandaa hesabu za fedha kwa taasisi za umma na serikali kwa kutumia viwango vya kimataifa vya uhasibu, yaani IPSAS. Makubaliano haya ya awali ni ya miaka 5 na yameanza kutekelezwa mwaka huu, mwaka 2021-2022. Vile vile kumekuwepo na kuimarika kwa kituo cha utoaji wa huduma za kitaaluma za uhasibu, Accountancy Professional Center APC, ambako huduma zimeimarika. Kwa kituo hichi kimeweza kupunguza gharama za ikiwemo za kuendesha mitihani, semina mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika katika kituo hicho. Vile vile kituo hiki kimekuwa kikitumiwa na taasisi nyingine, wizara mbalimbali, pia hata taasisi binafsi katika kutoa huduma za mikutano na huduma nyingine zinazoendana na hizo. Katika kuboresha ufanisi na utendaji kazi, Vile vile Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu imeweza kutoa mafunzo mbalimbali kwa wafanyakazi wake, yakiwa ni mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi ili kuweza kuboresha ufanisi na utendaji kazi. Takribani wafanyakazi 59 wamepatiwa mafunzo mbalimbali katika taaluma ya uhasibu, utunzaji wa fedha na masuala mengine ya kiutumishi. Katika kuboresha utendaji kazi na kuondoa urasimu katika shughuli mbalimbali za bodi, bodi imeweza kutumia mifumo ya TEHAMA ili kuweza kurahisisha utendaji kazi. Mifumo hii ni kama ERMS, e-office ambayo inatumika katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Mifumo hii yote imetengenezwa kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao. Vile vile NBAA imeboresha kwa kiasi kikubwa huduma zake kwa wanachama kwa kutumia TEHAMA. Swala zima lote la usajili wa wanachama, usajili wa mitihani zinafanyika kwa kutumia mtandao. Hii imerahisisha kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za wanachama kuweza kujisajili, lakini pia kuokoa muda. Wanaweza wakafanya shughuli zote za usajili wakiwa katika shughuli zao za kazi bila kuwalazimu kuweza kufika NBAA. Katika kuboresha mazingira ya elimu, pia serikali kupitia NBAA imeweza kupokea msaada wa kituo cha kujisomea Study Lobby, ambacho kituo hichi kipo eneo Dar es Salaam, Mhasibu House, ambacho kilizinduliwa mwezi wa pili mwaka 2021, ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi. Kituo hiki ni msaada kutoka kwa wadau wa elimu Dr. BSS Srikumar pamoja na familia yake, ambacho kituo hiki kwa sehemu kubwa kinasaidia kuwawezesha wanafunzi kupata sehemu ya kuweza kujisomea na kujiandaa na mitihani ya uhasibu. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja pia NBAA iliweza kupata uongozi mpya wa bodi, ambako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alimteua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya NBAA CPA Profesa Sylvia Temu, na waziri wa fedha na mipango kwa mamlaka aliyopewa aliweza kuwateua wajumbe wa bodi ambao kwa pamoja walianza kazi mwezi Januari mwaka 2022. NBAA inampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio makubwa iliyopata kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ni kipindi kifupi lakini mafanikio ni makubwa. Tumeona ongezeko la usajili wa wanafunzi wanaofanya mitihani, lakini ongezeko hili linapelekea kuwa na ongezeko kubwa la wanachama katika fani ya uhasibu, na usimamizi wa swala zima la utunzaji wa hesabu umeweza kuimarika nchini Tanzania. Hivyo tunampongeza kwa maana mafanikio haya ndiyo yanaenda kujenga uchumi ulioimarika, uchumi uliothabiti wa kusimamia masuala mazima ya fedha, ukusanyaji wa mapato, ulipaji wa kodi na kuepusha mianya yoyote ya rushwa, na hivyo kuwa na Tanzania imara.